Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Moja ya maelekezo yake Mheshimiwa Rais ni juu ya kuongeza mashirikiano. Sasa nikiwa kama waziri wa maji, tumepata leo ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Maji mwenzangu Profesa Hani Sewilam ambaye ni waziri wa maji nchini Misri. Ana ziara ya siku 4 nchini na akaona haja ya kuja kututembelea na sisi katika wizara yetu ya maji. Nchi ya Misri pamoja na nchi yetu ya Tanzania imekuwa na mashirikiano mengi sana, na hata katika eneo hili la maji wamekuwa wakitupa uwezo wa wataalamu wetu kuongeza ujazo kwa maana capacity building, na tunashukuru sana. Lakini eneo la pili ni juu ya ujenzi wa miradi mbalimbali. Wametupatia nafasi sasa hivi ya kupata visima 30 na ujenzi wa mabwawa mawili. Na hii miradi ya kwa maana ya visima na pamoja na hayo mabwawa tutaelekeza maeneo ambayo yenye uhitaji. Yapo baadhi ya maeneo nakuta hata ukichimba kisima haupati maji. Kwa hiyo tutazingatia kuwachimbia mabwawa ili kuhakikisha wanapata maji haya ili waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lakini eneo la pili ni hivi visima 30. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini kikubwa ni hali ya kuongeza mashirikiano baina ya nchi hizi zetu ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwa ujumla.
Labda hivyo visima 30 na haya mabwawa kwa mujibu wa makubaliano ni mkopo au ni msaada na gharama zake ni zipi hasa?
Si mkopo, ni mashirikiano na ni baadhi tu ya msaada kama wanavyotusaidia katika eneo mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa kulikuwa kuna MOU na moja ya maelekezo ambayo nimewapa wataalamu wetu kwamba wafike mwisho. Kwa hiyo technical team ya Egypt na technical team ya wizara yetu ya maji wafanye conclusion ya hili ili tuende mbele, wananchi wetu wanufaike na msaada ambao watapatiwa.
Labda kwa mujibu wa MOU, msaada wote gharama zake hasa ni kiasi gani kwa namna mlivyo?
Wao wataalamu watatuja na tathmini maalum ya uchimbaji wa visima.
Okay. Lakini labda una wito gani hasa kwa watu wenye maeneo hayo ambayo kimsingi mengine hata kuchimba visima kama ambavyo umezungumza hawapati maji?
Kubwa maeneo ambayo hayana maji, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatambua kabisa nchi yetu tumekuwa na utitiri wa mvua ya kunyesha, lakini maji yamekuwa yakipotea. Kwa hiyo mkakati wa Wizara ya Maji ni juu ya uvunaji wa maji, na ndio maana alitukabidhi vifaa vingi na vya kutosha pale Kigamboni. Tuna magari zaidi ya 5 juu ya uchimbaji wa mabwawa, lakini tuna magari ya uchimbaji visima 25. Kwa hiyo kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa uchimbaji visima. Kwa hiyo mkakati wetu maeneo ambapo hayana huduma ya uchimbaji visima tutachimba mabwawa, na maeneo ambapo tukichimba visima tutapata maji tutaongeza nguvu kuhakikisha, sababu Wizara ya Maji haina kisingizio sasa. Tuna taasisi yetu inaitwa Wakala wa Uchimbaji Visima na Mabwawa DDCA. Mkakati wetu ni kuimarisha sasa ili kwenda kufanya kazi zaidi, wananchi wetu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri, samahani.
Mheshimiwa Waziri, tunazungumzia ushirikiano baina ya Misri na Tanzania. Labda kwa kujipima, tunajifunza nini sisi Tanzania kwa Misri na Misri tunawaambukiza kitu gani Tanzania?
Kubwa kitu ambacho tunajifunza, wenzetu wapo strict sana juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji. Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo lazima na sisi kama nchi tuliongezee nguvu zake. Kwa hiyo tupo pamoja na swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji, ni jukumu letu sote, na tunashirikiana nao kwa sababu haya maji ya Ziwa Victoria ndio yanafika mpaka huko Misri. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji ili viwe endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni umefanya ziara mbalimbali, lakini kati ya kufanya ziara zako kuangalia miundombinu, pengine kwenye mikoa ambayo umepita, wanapokuja watu kama hawa wa kimataifa, unaona ni mkoa gani ambao pia ukiwa na huduma kama hii inaweza kawa ni suluhisho?
Umoja ni jambo jema na ushirikiano ni jambo zuri sana, lakini ushirikiano ule wa faida. Na ndio maana kuna fursa tunachomekea ili tuweze kupata. Vijana wengi leo wanakwenda nje kwenda kupata ujuzi katika kada mbalimbali, na mimi kama waziri nitajikita zaidi kuongeza eneo la mabwawa. Hili ni eneo ambalo hatukufanya vizuri. Kwa hiyo tutaendeleza kuongeza wataalamu zaidi na zaidi katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba rasilimali za mvua hizi zinazonyesha badala ya kupotea tu baharini, mwishowe zivunwe na wananchi waendelee kunufaika.
Sasa.
Asante sana.
Kwa jina anaitwa George Rugomela, ni mkurugenzi wa rasilimali za maji, Wizara ya Maji. Kulikuwa na kikao kifupi baina ya waziri wa maji wa Tanzania na waziri wa maji na rasilimali za maji na umwagiliaji wa Misri, Profesa Hani Sewilam. Lengo la kikao hiki, waziri wa maji wa Misri yuko kwenye ziara ya nchi siku 4 hapa nchini, ambapo leo ni siku yake ya kwanza, lakini pia ataenda kutembelea bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama mnavyofahamu, mkandarasi pale anatoka Misri, lakini pia wangependa kuona maendeleo ya mradi ule. Lakini kikubwa ambacho kimejadiliwa hapa ni mashirikiano baina ya sekta ya maji ya Misri na sekta ya maji Tanzania. Tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Misri imekuwa ikitoa mafunzo kwa vijana wetu, wataalamu mbalimbali kuongeza ujuzi, lakini hususan tumekuwa na mradi wa kusaidia upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali kama hapa nchini. Awamu ya kwanza ya mradi ule vilichimbwa visima 30 katika maeneo mbalimbali ambao ulikamilika mwaka 2007. Sasa mradi wa hiyo MOU ilikwisha na mradi ule ukaisha. Baadaye tukawa na mradi wa visima 70 ambao ulikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni vile visima 30 tena vilishachimbwa. Awamu ya pili ikawa vimebaki visima 40, lakini kipindi kile Mheshimiwa Waziri wakati huo Rwenge aliomba kwamba badala ya kuchimba visima tu tuweke na mabwawa. Kwa hiyo ikawa ni mradi wa visima 30 pamoja na mabwawa mawili. Sasa huo ndio ambao tuna finalize sasa makubaliano ili mradi uweze kutekelezwa. Kwa hilo limejadiliwa na waziri wa Misri wameondoka, lakini wataalamu wake wamebaki ili tuweze kujadili kwa kina namna ya kukamilisha huo mradi.